Once again, sasa bwana Mr. Pascal alipokea simu ya bibie nani Kiduchu. Sasa watu wengi wanajiuliza ni taarifa gani ambazo aliweza kutumiwa Mr. Pascal kwenye simu, kwa sababu bibie Kiduchu alimwambia kwamba na surprise anataka kumuonyesha Mr. Pascal. Sasa Mr. Pascal baada ya kuangalia hiyo surprise ambayo imetumwa WhatsApp alionyeshwa kushangaa sana. Sasa unafikiri ni kitu gani? Watu wengine unaweza kufikiri kwamba labda kabibie kwa kuwa kanampenda mshikaji labda katakuwa kamemtumia picha za utupu humo ndani, lakini kiufupi ni kwamba zile siri za nani, za mke wake kuchiti, yani mke wake kutembea na rafiki yake ambaye ni Mr. Martin Black, ndo zitakuwa zimeonyeshwa hapo kwenye nini, kwenye simu. Yani kiufupi kabibie Kiduchu kamekelwa kabisa na kitendo ambacho mama mwenye nyumba, mama mjengo anaweza kuzifanya. Yani kiufupi kalipiga picha ile wakiwa wanakisi na Martin Black, ndo kamemtumia mshikaji hapa Mr. Pascal. Sasa Mr. Pascal atashangaa sana na ni maamuzi gani ambayo atachukua baada ya kugundua kwamba mke wake anamchiti. Sasa mimi ninavyosema tu ni kwamba endelea kukaa na mimi na hii ni Amaa Films. Sasa niwaombe muweze kucomment mnafikiri Mr. Pascal ametumiwa picha gani pale WhatsApp na bibie Kiduchu. Unafikiri amemtumia nini hapo? Yani kwa mimi ninavyofikiri ni kwamba atakuwa amemtumia picha za Martin Black pamoja na mke wake wakimchiti, yani wakikisi. Sasa wewe pale toa comment kuweza kutuambia kwamba ni kitu gani ambacho unafikiri bibie Kiduchu ameweza kumtumia WhatsApp kule kama surprise kwa namna ambavyo aliweza kuzungumzia. Sasa kikubwa ni kwamba bibie Kiduchu amechoshwa na vitendo ama maigizo ambayo yanafanyika kwenye hii nyumba ya Mr. Pascal. Anaumia kuona mke wake na Mr. Pascal anachiti sana, lakini kiufupi tu ni kwamba kwa upande mwingine itakuwa ni faida kwake ama itakuwa ni advantage kwa Kiduchu, kwa sababu haya mambo yote yanayofanyika humu, uchafu unaofanyika humu utampa advantage na utampa credit yeye kwa mme wake na huyu mwanamke, I mean Mr. Pascal, kwa sababu pindi Mr. Pascal ambapo ataweza kugundua kwamba mke wake anamchiti moja kwa moja ni lazima atamfukuza, na bibie Kiduchu itakuwa ni rahisi kuweza kupata nafasi ya kuwa na Mr. Pascal, kutokana na kwamba Mr. Pascal kama tunavyofahamu anampenda huyu demu, lakini hataki kusema tu, hataki kuweka wazi. Lakini kiufupi ni kwamba hawa watu wawili Kiduchu pamoja na Mr. Pascal wanapendana, lakini ni kwamba wanazificha hisia zao kwa mwenzao, yani kiufupi hawataki kuambiana ukweli. Lakini sasa kitu kingine ambacho ninatakiwa kukukumbusha ni kwamba unatakiwa kufahamu hii chaneli yako inaitwa Amaa Films. Subscribe, like video hii na share video hii. Lakini hii, ndugu wapenzi watazamaji, tamthilia hii hapa ya ndoa imeweza kunifunza mambo mengi sana. Yani kiufupi nimeamini kwamba hata siku nikipata mke nimeweka ndani sitamwamini hata kidogo, kama tulivyoweza kuona hapa sasa. Paka katoka ndani, panya anatawala, yani anaingiza wanaume humu ndani wanagalau sana. Sasa hiki ni kitu ambacho pia wanaume tunatakiwa tuwe makini pindi tunapokuwa na safari za kikazi ama safari za kifamilia. Yani umetoka hapo umemwacha mke wako, inabidi uwe makini kwa sababu hawa watu hawaaminiki, na ndio maana nikakwambia kwamba tamthilia hii hapa ya ndoa inatufundisha sana. Yani ni kiufupi, hii tamthilia inatoa elimu tosha kwa vijana na kwa watu ambao wako kwenye mahusiano. Kama ambavyo tunashuhudia ndoa hii hapa ya Mr. Pascal pamoja na mke wake, yani ametoka kidogo tu tayari ameanza kuitawala nyumba. Sasa kitu kingine ambacho anakosea sana huyu mama ni namna ambavyo anamtreat Kiduchu, yani kiufupi mateso ambayo anampatia Kiduchu, yani sio mateso ambayo unaweza ukayavumilia hata kidogo. Yani binti anaitwa mbwa, yote ni kwa sababu ya Mr. Pascal anavumilia. Lakini pia binti analazwa nje, yote ni kwa sababu ya Mr. Pascal anavumilia. Lakini pia huyu mwanamke anamfanyia Mr. Pascal kwa sababu gani? Ni kwa sababu anajua kwamba Mr. Pascal pia anampenda na ndio maana anamfanyia visa kama hivi hapa. Yani kiufupi huyu mwanamke haliziki. Sasa angalia mateso ambayo anampatia bibie Kiduchu. Sasa pia hili ni kosa ambalo mama huyu amelifanya kumwagia maji bibie Kiduchu, na ndio maana Kiduchu sasa alikasirika akaamua kutoa siri zake kwa Mr. Pascal. Sasa hiki ni kitu ambacho kinakwenda kusababisha kitu ambacho kitaalam kinaitwa ndoa mvunjiko. Yani kiufupi kitu hiki kinapelekea watu wawili kuweza kuvunjana, yani kuweza kuvunjana mioyo, sio kuvunjana miguu wala mikono. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeweza kumkela sana bibie Kiduchu, na ndio maana anaamua kumharibia moja kwa moja mama mwenye nyumba, mama the house. Yani kiufupi tu ni kwamba bibie Kiduchu anakwenda kumharibia vibaya mno mama mwenye nyumba. Sasa kitu kingine ambacho pia kimeweza kutrend kwenye episodi hii ni swala zima la Kipala Vevo, Kipala wa Profesa kuweza kutoweka kwa muda kidogo tu, lakini wake zake unaambiwa waliitawala hii nyumba. Yani kiufupi kila mtu amemtafuta mwanaume wake.
Sasa hii hapa bwana ikakufunze, kwa sababu wanawake wengi ambao wanaishi ndoa za mitaala, yani ukiwa na wanawake wawili, changamoto kama hizi ni rahisi sana kuweza kutokea, kwa sababu wanaona kama vile huwaridhishi, yani ukimridhisha huyu hapa mwingine anaona kama vile humridhishi. Sasa inakuwa kama patapotea, na hiki hapa ndo kitu ambacho kinatokea kwenye ndoa ya Kipara. Yani Kipara kiufupi anawapenda sana wanawake, lakini kitu kingine ambacho nimeweza kufurahia kwa Kipara ni kwamba ameweza kuwakaripia vikali sana wanawake kutokana na kwamba wanawezaje kutoka kwenye nyumba bila kumtaarifu yeye. Yani mtu kaenda safari amerudi nyumbani hajawakuta wanawake. Sasa hiki ni kitu ambacho nimeweza kukifurahia kwa Kipara, kwa sababu kitu ambacho amekifanya ameni-inspire sana. Lakini kitu kingine ambacho aliweza kuweza sana humu ndani ni kwamba Mr. Kipara baada ya kuwakaripia wanawake hawa pia aliweza kuwapoza kwa maneno matamu, maneno ya huba. Japokuwa wanawake wale wamemzidi ujanja, yani wamemzidi akili. Lakini kitu kingine hapa ni kwa mtaalamu Bwana Martin, hapo alipo hajui kwamba siri zake zimeanikwa na bibie Kiduchu, yuko huko anacheza tu kwa huyu mwanamke wake. Lakini kitu kingine ambacho kimenikera zaidi na ni kitu ambacho kinatokea katika maisha halisi ni swala zima la Mr. Martin kulea mimba ya mwanaume mwingine, alafu mwanaume mwingine pia anaishi humo humo ndani, yani kama shemeji, yani yeye na mke wake huko wameamua kumpakizia huyu jamaa Mr. Martin Black hiyo mimba ili waweze kuishi maisha mazuri. Sasa kitu kingine ambacho nimejiuliza ni kwamba ninahitaji pia wanawake waweze kuniambia, hivi ni kweli kwamba mwanamke akiwa na mimba anaweza kuhisi ama anaweza kusensi kwamba mtoto anataka hiki hapa, yani anaweza kuwasiliana na mtoto akiwa tumboni? Kwa sababu humu ndani nimeweza kuona kwamba kwa kabibie kanaitwa Kamuna kamemwambia Mr. Martin kwamba mtoto anahitaji aweze kucheza, yani anahitaji aweze kuyarudi. Sasa sielewi ni kwa namna gani, nahitaji wanawake muweze kunipa majibu humu ndani, ni kwamba ni kweli mama anaweza kuwasiliana na mtoto wake aliye tumboni. Lakini kikubwa ni kwamba niombe niwaambie kwamba tumweze kuwa makini na wanawake ambao mnaishi nao, yani usimwamini mwanamke kwa asilimia, kama tunavyoona hapa Mr. Martin analea mimba ya mwanaume mwingine kabisa.